Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini tuelekee huko Mashariki ya Kati na tumtazame Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye anasema kwamba lau Donald Trump angekuwa rais wakati huo, mashambulizi ya Oktoba 7 pengine yasingefanyika na hata Iran isingekuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya kutushambulia, anasema waziri mkuu huyo Benjamin Netanyahu. Trump angekuwa rais katika ikulu ya White House, tusingeweza kushambuliwa na Hamas na wala Iran wasingekuwa na nguvu ya kuweza kufanya shambulizi lolote wala kutoa vitisho. Biden alitishia kuiwekea Israel vikwazo vya silaha, akaonywa kutoingia Rafah na akaamua kutunga mkono, anasema waziri mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliulizwa kwenye podcast wakati wa mazungumzo mnamo siku ya Jumanne ikiwa mauaji ya Hamas Oktoba 7 yangetokea chini ya urais wa Donald Trump, ambapo kiongozi huyo wa Israel alijibu labda sivyo. Aliongeza kuwa kama rais wa Marekani Trump angekuwa katika ikulu ya White House, anafikiri Iran ingekuwa makini zaidi, isingekuwa na ubavu wa kuweza kufanya shambulizi wala kuwatishia Wayahudi katika Israel. Ni vigumu kusema na wazimu hawa. Je, Iran ingedhibiti kikamilifu wakala wao? Labda, Netanyahu alisema. Kadhalika alielezea jinsi rais wa Marekani Joe Biden na utawala wake walivyotishia kuiwekea Israel vikwazo vya silaha na kumuonya kutoingia Rafah katika ukanda wa Gaza. Anasema kwamba katika utawala wa Joe Biden, kiongozi huyo alitishia mara kadhaa namna ya kuweka vikwazo na kutoipa silaha Israel, na alisema kwamba angejaribu kufanya hivyo asingethubutu kumaliza uongozi wake. Hicho ndicho ninachokipenda kwake, yeye hufuata tu, aliweza kutuelewa na akaamua kutusaidia, anasema waziri mkuu huyo Bwana Benjamin Netanyahu. Trump alisema hapo awali kwamba mauaji ya Oktoba 7 yasingetokea kama yeye angekuwa rais. Aliwahi kuzungumza hilo pia, akaeleza namna ambavyo Iran imepata nguvu katika utawala wa Rais Joe Biden, na anasema kwamba Iran isingekuwa na nguvu kama yeye angekuwa rais, na hata baada ya yeye kuingia madarakani mwaka 2018, kwanza alijitoa katika kile kilichoitwa JCPOA, ambapo alihakikisha Iran inawekewa vikwazo vya kimataifa, na katika jambo hilo lilisaidia Iran kuyumba kiuchumi licha ya ujio wa Joe Biden kuifanya Iran kuwa na uchumi mkubwa wakati huu na kujiimarisha zaidi kijeshi, isingeweza kuwa hivyo. Trump alisema hapo awali kwamba Trump alisema wakati akizungumza historia ya Kiyahudi na karne iliyopita kwamba kulikuwa na ushirika mzuri kati ya Israel pamoja na Marekani. Netanyahu kisha akaendelea kusema katika mahojiano hayo kwamba moja ya maafa ya watu wa Kiyahudi katika nusu ya karne ya 20, Amerika haikuwa mamlaka kuu ya ulimwengu na janga baya zaidi katika historia ya wanadamu. Vita vya pili vya dunia ilitokea na janga baya zaidi katika historia ya watu wangu. Holocaust ilitokea Ujerumani na kwingineko. Lakini katika nusu ya pili ya karne ya 20, Amerika iliibuka kama mamlaka kuu na Israel ikatokea. Historia yetu imebadilika, hatujaua tena bila kuadhibiwa. Pia kwenye podcast hiyo Netanyahu alisema kwamba yeye binafsi anatambua mauaji ya kimbari ya Armenia kama mauaji ya halaiki, akimfananisha mwenyeji kwamba Senate hivi majuzi ilipitisha mswada unaotambua mauaji hayo kama mauaji ya halaiki. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.